Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jamani, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nadhani mmesikia njaa kidogo, maana mmepoa sana. Hebu vigelegele kidogo kwa bwana harusi na bibi harusi kidogo kwa kuwapongeza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya yote nitambue uwepo wa mhazini wetu kutoka kule jimbo letu la West Tanzania Conference. Unaweza ukasimama Bwana Malongoza, ni kiongozi wetu kule West na yuko pamoja nasi hapa. Karibu sana, tumefurahi kuwa pamoja nawe na Mungu akubariki sana. Lakini pia kwa namna pekee nitambue wale ndugu zetu ambao si wa Adventista wa Sabato lakini wameabudu nasi katika ndoa takatifu ya leo. Hebu kwa namna pekee simameni na kupunga mikono na kanisa likiwapa amina. Simameni wote kwa wingi wenu. Mnasemaje kwa ajili yao? Asante sana na Mungu awabariki sana. Lakini pia kwa namna pekee sana nipende kushukuru sana wazazi wa upande wa bwana harusi kwa kumlea bwana harusi vyema na leo akihitimisha kuwa senior bachelor hapa na kuanza maisha mapya. Jamani wazazi, mbarikiwe na Mungu awabariki sana. Wazazi wapeni vigelegele kwa ajili ya Praygod mliyemlea vizuri, msemeni amina. Lakini pia kwa namna pekee sana nipende kushukuru upande wa bibi harusi kwa kumlea Safina au Frida mpaka kutimiza leo safari yake ya kuanza maisha mapya. Mzee Malongoza pamoja na mama na wanafamilia wote na kanisa, tunawashukuru sana kwa malezi yenu, na hebu wapeni vigelegele vingi katika jina la Yesu. Asanteni sana kwaya kwa kuwa pamoja nasi, kwaya ya kanisa. Asanteni sana kwaya ya wageni ambao mmetambulishwa hapa. Asanteni sana kuwa pamoja nasi. Mungu awabariki sana kwa namna pekee. Asante sana Mchungaji Kamzora kwa mwaliko wako kuwa katika ndoa hii. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi na niwaletee salamu katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Lakini vile vile nipende kuwashukuru wote ambao wametoka mbali na karibu kuja kushuhudia ndoa hii takatifu ya Praygod pamoja na Safina. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Mungu amewaleta salama na naamini ya kwamba kwa upendeleo wa Mwenyezi Mungu atawarudisha salama kwa neema yake. Tunaposherekea sherehe hizi za ndoa hii takatifu, tusherekee kwa utukufu wa Bwana na jina la Bwana litukuzwe sana. Na nipende pia kuwashukuru sana wale wasindikizaji wote ambao wamemachi katika siku ya leo. Nami napata picha hii siku ile Yesu Kristo atakapokuja mara ya pili, tukimachi kuingia Yerusalemu mpya. Hivyo ndoa hii tunapoangalia tunaona siku ile ambayo Yesu Kristo atakapokuja na mwaliko wa malaika akitutwaa kutoa katika dunia hii ya dhambi. Kwa hiyo wakati bibi harusi alipokuwa na machi na bwana harusi na wasindikizaji, ninaona fikra zangu zilienda Yesu Kristo akija mara ya pili tukiingia katika makao yale yaliyokombolewa. Nami nawaombea katika jina la Yesu Kristo wote mliofika hapa, siku ile Yesu Kristo akija na mwaliko wake, kila mmoja awepo katika mbingu mpya na nchi mpya katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja awepo pale, maana tarumbeta ya mwana italia na milele itakapopambazuka tutahamishwa katika ulimwengu huu ambao una vilio, katika ulimwengu huu ambao una dhiki, taabu. Lakini ndoa hii tukumbushe ya kwamba upate picha ile Yesu atakapokuja mara ya pili. Asante sana Praygod pamoja na Frida au Safina kwa kukubali ya kwamba nifunge ndoa yenu, na nimekuwa na wakati mzuri wa kuzungumza nao, hasa hawa wapendanao wawili ambao leo wanafunga ndoa. Nilimuuliza Praygod ya kwamba unamjua mchumba wako kwa asilimia ngapi? Akanambia ninamjua kwa asilimia 90. Ambia, ah. Alafu nikamuuliza na Frida ya kwamba wewe unamjua Praygod kwa asilimia ngapi? Akanambia nafikiri ya kwamba ni 95. Akamwambia, ah. Na wote wawili wakawa na tabasamu, na hata sasa wanatabasamu. Nikawaambia majibu yenu yote ni ya uongo. Unajua siku moja niliwa interview vijana Ambao walikuwa ni wapendanao. Nikamuuliza mwenzake ya kwamba wewe unampenda unamjua mwenzako kwa asilimia ngapi? Mmoja akaniambia 100. Mwingine nikamuuliza wewe unamjua mwenzako kwa asilimia ngapi? Akasema 98. Nikamwambia si kweli. Akamwambia pastor, tuna uhakika asilimia 100. Unajua tunasema safari ya uchumba ni wapumbavu wawili wanaojazana upumbavu. Maana baada ya uchumba sasa ndio reality ya maisha. Maana hata hapa kuna watu walikuwa wachumba, walikuwa wanasema nakuona kwenye glasi, nakuona nikinywa, lakini hata asubuhi ya leo ameambiwa una lidomo likubwa hata chapati ukunji. Lakini walikuwa wanasema ya kwamba nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Maana kipindi cha uchumba ni kipindi kingine na kipindi cha ndoa ni kipindi kingine. Sasa hao vijana wakaniambia ni asilimia 100 na wakabaki katika msimamo. Na unajua baada ya ndoa yao ilipofungwa wakaenda honeymoon Zanzibar. Na wakiwa Zanzibar kwenye honeymoon, sasa kumbe huyu kijana alikuwa na mchepuko bado. Kwa hiyo chatting ikaanza, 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 ilipoanza wana chat na huyu mke sasa aliyefungiwa ndoa sasa na akaona chatting zinaendelea, akamnyang'anya simu akaivunja. Maana kipindi cha uchumba ni wapumbavu wawili. Alipoivunja ugomvi ukaanza. Mwanamke akashika simu, "Pastor, hii ndoa yangu ina shida. Pastor, shida gani? Nimeona imekuwaje?" Nikamuuliza, unamjua mwenzako kwa asilimia ngapi? Akasema 0. 0. Nikamwambia Praygod pamoja na Safina, nikamwambia si kweli. Mnafahamiana kwa asilimia 15 nikiwapa nyingi. Lakini baada ya kufunga ndoa leo mtaanza safari ya kufahamiana. Kila siku utajua mwenzako anavyokasirika, maana kipindi cha uchumba alikuwa anaficha makucha. Utajua mwenzako akiishiwa inakuwaje. Utajua mwenzako akikasirika inakuwaje. Kwa hiyo mnapobadilisha taswira ya maisha yenu, mtangulizeni Mungu tangu sasa. Mtangulizeni Mungu tangu sasa. Mungu atawaongoza. Kwa hiyo nimepata muda wa kuzungumza nao kwa muda mrefu. Na bahati nzuri ni wasomi wazuri na wamenielewa na wakaniambia, "Pastor, usitucheleweshe sana maana tuna shughuli hapo baadaye." Na mimi sitawachelewesha. Neno la Bwana asubuhi au mchana wa leo linapatikana katika kitabu cha Waefeso sura ya 5. Na hii ninazungumza na hadhara yote ya wanandoa, na wewe mwenyewe ukijipigia picha ya ndoa yako jinsi ilivyo. Katika Waefeso sura ya 5 ukienda 15 aya 15 mpaka ile ya 33 unapata taswira nzima ya swala zima la ndoa. Lakini mimi nitakita mizizi sana katika mafungu kadhaa au aya kadhaa, hasa ile ya 15. Biblia inasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Praygod na Safina, ni lazima muangalie sana mtakavyoenenda katika ndoa yenu. Ni lazima muangalie mtakavyokuwa mkienenda tangia siku ya leo ndoa yenu inavyoanza. Ni lazima muangalie sana mtakavyoenenda. Ndoa nyingi zinalia kwa sababu hawajaangalia vile wanavyoenenda. Ni lazima mpime vile mtakavyoenenda, namna mtakavyoenenda katika mipango yenu. Ni lazima muangalie namna mtakavyoenenda, mtakavyokuwa mkipendana. Ni lazima muangalie vile mtakavyoenenda. Na Biblia inasema si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kwa hiyo ndoa ni lazima uangalie vile mnavyoenenda na kuenenda kama watu wenye hekima. Na watu wenye hekima ni watu wa namna gani? Hilo ndilo swali ambalo ninapenda niulize. Kwa hiyo wewe Praygod na Frida ni lazima muangalie ya kwamba hivi watu wenye hekima ni watu wa namna gani? Watu wenye hekima ni watu wa namna gani? Watu wenye hekima katika ndoa wanapaswa waenende kwa namna gani? Maana wasio na hekima ndoa zinavunjika. Biblia inatukumbusha ya kwamba Twenende kama watu wenye hekima, sio kama watu wasio na hekima. Watu wenye hekima, jambo la kwanza, watu wenye hekima ana upendo wa kweli. Yumkini Praygod una hekima, utakuwa na upendo wa kweli kwa Frida. Utampenda Frida akiwa anaumwa, utampenda Frida akiwa na pesa, utampenda Frida akiwa hana pesa, utampenda Frida wakati analia, utampenda Frida wakati ana msongo, utampenda Frida akiwa mjamzito, utampenda Frida wakati mvua inanyesha, utampenda Frida wakati amechelewa kurudi nyumbani, utampenda Frida wakati wowote ule ameachishwa kazi, utampenda. Utampenda Frida wakati wazazi wake wameishiwa, utampenda Frida milele zote. Semeni amina. Huyo ni mwenye hekima. Na wanaume wenzangu, yeyote yule mwenye hekima atampenda mke wake. Kwa hiyo Praygod una jukumu la kumpenda. Yumkini una hekima ya kimungu, jambo la kwanza utampenda Frida bila kujalisha. Huenda ya kwamba ulimpenda kwa sababu ya weupe, wakati mwingine unaweza ukapotea. Huenda ulimpenda jambo fulani kwa sababu ya kazi, kazi inaweza ikapotea. Huenda ulimpenda kwa sababu ya baba na mama, huenda wana jambo fulani. Huenda ulipenda kitu fulani kinaweza kikapotea. Mpende Frida nyakati zote katika jina la Yesu. Mpende Frida. Ukilala mpende Frida. Ukiamka mpende Frida. Ukiwa kazini mpende Frida. Ukiwa unaendesha gari mpende Frida. Ukiwa mbali na nyumbani mpende Frida. Ukiwa umeenda masomoni nje ya nchi mpende Frida. Ukiwa tajiri mpende Frida. Ukiwa kapuku mpende Frida. Siku zote mpende Frida. Siku zote. Siku zote. Na wanaume mnaosikiliza, mpende mke wako. Mjali mke wako. Maisha yana ukomo. Maisha yana ukomo. Nafasi kidogo uliyopata, mjali mwenzi wako. Mpende. Unajua mmoja Praygod aliandikiwa ujumbe wa simu na mke wake. Akaambiwa, fulani mume wangu ninakupenda. Message ikaingia. Huyu mume akaisoma message ya mke wake, akareply, akaandika kwa mke wake, pumbavu kabisa wewe. Mjinga wewe, unatuletea mambo ya kitoto. Kama unataka pesa sema. Inakatisha tamaa. Ukiandikiwa na message na Frida, ninakupenda, mwambie I love you baby. Si unaona hata hiyo Frida ametabasamu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpende, pende daima, mpende, pende, pende wakati wote, mpende. Unapompenda, tumaini lenye baraka litakuijia. Mwanaume mmoja alisoma, na wewe utasoma, na aliposoma akaanza kumnyanyasa mke wake, akimwambia sasa hivi nimesoma, ninaangalia wewe sio wa hadhi yangu tena. Kwa hiyo akaanza kutafuta mwanamke mwingine, akatafuta mwanamke mwingine na akapata, na akafunga ndoa, akaacha, akatafuta talaka kwa magumashi, kwa hongo, na baadaye akapata, akaoa mke mwingine. Alipooa mke mwingine, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, anasema mzee Malongoza, huyu bwana anasema ninaomba niachane na huyu mke wangu tena. Haya, kulikoni? Anasema ninataka nirudiane na yule, maana huyu anakojoa kitandani. Kila mmoja ana udhaifu wake, kwa hiyo utampenda Frida kwa udhaifu wake katika jina la Yesu. Jambo la pili, wenye hekima. Wenye hekima wanafanyaje? Nimesema jambo la kwanza, upendo wa kweli, muonyeshe upendo, jitolee, onyesha huruma, onyesha kujali. Kuna wanaume wasiojali wake zao. Mwaka unaisha hajawahi kumnunulia hata gauni. Mwaka unaisha hata hajamtoa out. Pray God, mjali. Kabla hujajali dada yako, Kabla nimeona tena umemachi na dada yako. Yuko wapi yule dada? Maana mawifi nao Mungu anawaona. Kabla hajakujali anapaswa amjali Frida katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni lazima utambue hilo. Mjali, mjali, mjali. Zungumza naye maneno mazuri. Wanawake wanapenda kupewa maneno mazuri matamu. Matamu. Kwa hiyo ni wajibu wako kuhakikisha ya kwamba mwenye hekima anajali na kumpenda na kupenda. Tena upendo usio na mawaa. Namba 2, mwenye hekima anasamehe na kusahau. Ninataka niwatie moyo mchana wa leo. Frida, msamehe mume wako. Wakati mwingine atakosea, mtangazie msamaha katika jina la Yesu. Wakati mwingine atachelewa kurudi nyumbani. Wakati mwingine itakuwa hivi na vile. Anapokosea, msamehe katika jina la Yesu. Ndoa inajengwa na msamaha. Wala usiandike makosa ya kwamba ulikosea. Unajua, ninazungumza na mwanandoa mmoja mchana wa leo ambaye yeye ameorodhesha makosa ya mke wake yatangia mwaka 1970 mke wake alipounguza chapati mpaka leo ameyatunza. Na yuko mmoja anayenisikiliza hapa. Watu wana mabifu kwenye ndoa. Watu wana mabifu. Wote mlioko kwenye ndoa, kama mna bifu zikome katika jina la Yesu. Jamani, zikome katika jina la Yesu. Yaachilieni katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sameheaneni. Je, wanandoa Pregodi na mwenzako, wakati ambapo shida itatokea, mtangazie msamaha. Mtangazie msamaha leo, mtangazie msamaha jana, mtangazie msamaha kesho katika jina la Yesu. Usiweke bifu katika jina la Yesu. Nilikuwa kwenye mji mmoja kule Nairobi, nikakuta mmoja ameandika t-shirt yake hapa nyuma, beef free. Na wewe kwenye nyumba yako mwandikie beef free. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna bifu. Kuna wanandoa bifu, wanaishi kwa bifu. Wakiamka ni bifu, usiku kucha ni bifu. Lakini ndoa inajengwa na msamaha wa kweli. Kwa hiyo msamehe mwenzako kama akikosea. Biblia inasema msamehe 7 mara 70. Mmoja angesema amina. Hamwezi kusema amina maana mna mabifu. 7 mara 70. Ni kutangaza msamaha, tangaza msamaha, tangaza msamaha. Mtangazie mwenzako, mwenzako, unajua sasa Frida unaolewa kanda ya ziwa, na kule kanda ya ziwa hawali ugali mwepesi kama huwa kwetu. Wanakula kale ka ugali kagumu kidogo. Wakati mwingine Pregod hakajapikwa kagumu kidogo. Msamehe Frida katika jina la Yesu. Msamehe. Unapaswa tu msamehe tu, maana sasa mambo yako hivyo. Kwa hiyo msamehe, msamehe, tangaza msamaha. Kwa hiyo wenye hekima wanasameheana. Wenye hekima. Ni ndoa zile tu ambazo hazina hekima ndizo zinaenda kwa balozi, ndizo zinaenda kwa mwenyekiti wa kijiji, ndizo zinaenda. Huyo mwenyekiti wa kijiji mwenyewe unayempelekea ndoa yako mwenyewe ya kwake amemshinda. Tangazieni msamaha katika jina la Yesu. Kwa hiyo pray God na Frida na wanandoa wote mnaonisikiliza na wengine wanasikiliza kupitia vyombo vya habari, sameheaneni. Sameheaneni. Migogoro yenu malizeni chumbani. Malizeni chumbani. Maliza chumbani. Maliza chumbani. Na ukitoka mlangoni mwambie nimekusamehe. Frida, mwenzako akikuudhi usiseme naenda kwetu. Nina kwetu. Ninaenda kwetu. Ninaenda kwetu. Ninaenda kwetu. Unaanza kuita halo boda, njoo haraka nipeleke kwetu. Na boda nao hawachelewi. Boda nao wakija, boda wanakuja haraka. Mwezi wako anakuambia, Frida mpenzi wangu, unakwenda wapi? Ninakwenda kwetu. Tena kwetu kaka yangu Godi ananipenda na mama yangu mama Alongoza ananipenda. Ninakwenda kwetu.
Anayekupenda zaidi sasa ni Mungu na Pegodi, wengine wanafuata. Sasa mwenzako anakuomba, anakuambia sasa unaenda wapi? Si tuyamalize. Unavuta mabegi ya tairi, unayavuta, anakuambia unakwenda wapi? Tuyamalize haya mambo. Unaingia kwenye gari inaitwa Kirumo kutokea Arusha, au ile nyingine inaitwa nini? Kimbwe. Unafika Same. Fika Same hapa, upepo, mvua. Hapa hamna mvua sana, upepo. Pepo unavuma, unavuma pakavu Same. Udongo unaingia ndani. Unakumbuka nimeacha mpenzi wangu kule Arusha. Na ukirudi kwa Mama Longoza unaambiwa haya Frida kafue. Maana ukirudi nyumbani kwa baba yako na mama yako wewe ni mtoto. Kwa hiyo unatumwa pika. Baada ya kupika unaambiwa hebu fua. Unaanza kukumbuka na mimi nilikuwa na familia yangu. Unaanza kushika simu. Halo dia. Au nirudi? Si uliondoka mwenyewe wewe. Wenye hekima hawafanyi hivyo katika jina la Yesu. Kwa hiyo sameheaneni, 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 tangazianeni msamaha katika jina la Yesu. Jambo la tatu, wenye hekima wanafanya nini? Wanaheshimiana, kuthaminiana, kuheshimu kila mmoja na mwingine, kuonyesha kwamba kila mmoja ni mjenzi wa familia, kila mmoja ni mjenzi wa familia. Hivyo ni lazima muheshimiane. Wewe Pregodi mheshimu mwenzi wako, wewe Frida mheshimu mwenzi wako, mheshimu mpenzi wako, mheshimu, heshimu mawazo yake, heshimu kipato chake, heshimu kila kitu, muheshimu. Ndoa nyingi zinazovunjika ni wale ambao hawaheshimiani. Hello bro, ndoa yako usiendeshe mfumo dume. Najua kwamba tamaduni za Kiafrika zinaonyesha kidogo sisi wanaume kidogo, no, hiyo imebadilika sana. Heshimianeni, mpatie nafasi mwenzi wako, mpatie nafasi ya kushauri, mpatie nafasi. Siku moja mke wangu aliniambia usisafiri leo, leo sisikii usafiri. Na mimi nasafiri na safari ya muhimu sana, Pastor Kamzora. Akanambia sitamani usafiri. Tulikuwa na mzigo ninapeleka Dar es Salaam na lori. Akanambia sitaki, yani nikisikiliza roho yangu sitaki usafiri leo. Na mimi nikasema hapana, kwani sisafiri? Anapoteza malengo yangu. Baadaye nikasema ngoja niheshimu fikra zake. Nikaheshimu fikra zake, nikaruhusu gari likaenda. Gari lilipokwenda lilipata ajali na mmoja akafa. Mwenzi wako anapokushauri sikiliza. Frida, mwenzi wako anapokushauri sikiliza. Wanandoa wote mnaonisikiliza, mwenzi wako anapokushauri sikiliza. Fungua milango ya kushauri. Kwa hiyo Biblia inatuambia wenye hekima ni wale wanaoheshimiana. Heshimianeni. Kwa hiyo ninawatia moyo katika jina la Yesu ya kwamba msamehe, mheshimiane katika mambo yote. Heshimianeni. Kuna sayansi ya kutawala hasira. Unaposikia hasira inapanda, iombee hasira yako. Frida, kuna saa utasikia hasira inapanda. Ukimwangalia yule ambaye ulikuwa nadhani unampenda, hasira inapanda. Hasira yako iweke ndani yake heshima. Ndani ya heshima mtatunza siri za ndoa yenu. Hilo ni jambo la tatu. Jambo lingine la wenye hekima. Wenye hekima wanatatua migogoro yao wenyewe. Wenye hekima. Maana migogoro ni sehemu ya ndoa. Maana niliwahi kusoma na mapacha wawili walikuwa wanapigana. Hao mapacha walikuwa wanapigana na wale ni wale mapacha Pastor Kamzora wanaofanana. Wanapigana. Na mimi sisemi kwamba mpigane kama hao mapacha, lakini ndani ya dakika 10 wamepatana. Yaani na wewe ulogo uwaguse hao mapacha uone. Nataka niwatie moyo ya kwamba kutakuwa na migogoro midogo midogo, malizeni wenyewe.
Ninazungumza na hadhira mnaonisikiliza, migogoro ya ndoa malizeni wenyewe. Malizeni wenyewe kwa kadri inavyowezekana. Wenye hekima, Biblia inasema wenye hekima. Kwa kama una hekima, unajua ya kwamba namna ya kutatua migogoro yenu wenyewe. Kwa hiyo tafuteni wakati mwafaka, kaeni chini, zungumza na mwenzi wako, mwambie mwenzi wako, hapa nimekosea, pale umenikosea, katika uwazi, na katika hiyo nyumba yenu itakuwa ni mbingu ndogo katika jina la Yesu. Wakati ule ambapo mnazungumza migogoro yenu, wakati ule ambapo mnatulia na kisha mnaomba, mnakumbatiana tena, unamwambia mwenzako safari inaendelea, twende mbele, twende mbele, forward ever, backward never, forward ever, backward never, katika jina la Yesu. Yaani ni lazima mseme ya kwamba ni mbele kwa mbele daima, maana Bwana yuko pamoja nasi. Kwa hiyo tatueni migogoro yenu, msiruhusu kuipeleka sehemu za kazi. Ya kwamba wewe Frida unapeleka sehemu ya kazi, nyinyi ni walimu, mgogoro wenu unapeleka kwa mkuu wa shule. Tangia lini mkuu wa shule atatue migogoro ya familia? Ni kukosa hekima. Unasikia kwenye ndoa, unasikia hapo jirani, haya nini? Pedro ametoa jino, sio hekima. Nakufa, nakufa jamani, nisaidieni majirani. Haya, ni nani hao? Tena watu wenye degree. Sitegemei namna hiyo katika ndoa yenu. Tatueni migogoro yenu wenyewe katika jina la Yesu. Migogoro. Ninapoelekea kumaliza, tatua migogoro yenu wenyewe. Msifungue room ya wazazi kutatua migogoro yenu. Frida, usipige simu kwa mama na malongoza kumwambia mama leo nimefinywa. Tatua migogoro yako mwenyewe. Wewe Pegod, usipige simu kwa mama mkwe unasema mama mkwe, maana umekasirika, mama mkwe huyu mtoto wako kumfunza vizuri. Ambao hujafunzwa vizuri ni wewe mwenyewe unayepiga simu ya namna hiyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima ujue namna ya kutatua hiyo migogoro. Mawili ya mwisho, wasilianeni. Mawasiliano, kuwa na mazungumzo ya wazi kwa heshima ili kuelewana na kuendeleza familia yenu. Mawasiliano ni lazima muwasiliane. Mawasiliano ya kifedha, mawasiliano ya kingono, mawasiliano yenu ya miradi, wasilianeni. Wasilianeni. Palitokea kisa cha ajabu na napenda nikishiriki nanyi. Mmoja alifanya biashara. Fanya biashara, mke hajui chochote, anafanya biashara. Na nyewe wanaume, ngoja niwaambie, maisha yetu ni mafupi. Usifikiri ya kwamba unapomficha mke wako pesa na miradi yako ni usalama. Usidhani hiyo. Hiyo ni fikra finyu. Maana hakuna mwanamke mwenye akili timamu atakayetesa watoto wake mwenyewe. Never. Kwa hiyo huyu bwana akifanya biashara, anafanya biashara, anafanya biashara, anafanya biashara. Alipofanya biashara, mke wake hajui chochote. Na siku moja huyu bwana akapata ajali akafariki. Mke hajui chochote. Huyu mfanyabiashara mwenzake baada ya wiki mbili anamletea milioni 21. Anambia, najua nilikuwa nafanya biashara na mwenzi wako na amefariki, share yako ni milioni 21. Huyu mama akapata walimu wengine, akamwambia kama ameleta milioni 21, mume wako aliwekeza ngapi? Akaenda mahakamani. Yeye kwamba jamani, mimi nilikuwa nafanya biashara, mume wangu alikuwa anafanya biashara na huyu, na sasa amefariki, ameleta milioni 21. Siamini ya kwamba hicho ndiyo chote. Hakimu akamuuliza, wewe unajua ngapi? Anasema sijui. Wanaume, tuonyeshe wake zetu vitu vyetu. Maisha ni mafupi. Muonyeshe akaunti yako, muonyeshe shamba, muonyeshe hiki, muonyeshe nyumba, muonyeshe. Na nyie wanawake, na nyie pia waonyesheni wenze wenu. Wengine mnacheza vikoba, hata mwenzi wako hajui.
Na siku umekufa ndio wanakuja kuchukua makochi. Onyeshaneni vitu, wasilianeni katika mambo yenu. Kuna nguvu kubwa katika kuwasiliana katika jina la Yesu. Mwisho, kuna nguvu kubwa katika kuwasiliana. Kwa hiyo Praygod na Frida, mkitaka ndoa yenu iwe nzuri, kuwasiliana. Unachelewa kurudi nyumbani, wasiliana na mwenzi wako. Usiseme Praygod ya kwamba mimi ni kwangu hata saa 6 usiku ninakwenda. Sasa hivi unamilikiwa na mwanamke mmoja tu duniani. Anamiliki akili yako na mwili wako na pochi yako na viatu. Yaani unamilikiwa. Unajua mimi nilipooa siku za kwanza nilipatapata shida, maana nilikuwa nimezoea maisha ya usingo. Nirudi nyumbani nimechelewa, hakuna wa kuniuliza. Nimerudi asubuhi, hakuna wa kuniuliza. Uko wapi? Unafanya nini? Ndiyo maisha yanayoanza tangu jioni ya leo. Prego, useme amina kubwa kabisa. Yaani sasa unaenda kutawaliwa kuanzia pochi, akili na kila kitu. Utashangaa tu, kwani una shilingi ngapi leo? Usilize kwani za kwako. Atakuuliza mshahara umetoka. Mbona naona mshahara wako 600,000, lakini nikipiga mahesabu. Na wanawake kipare wanajua mahesabu, maana ni wabahili kweli kweli. Na amepata mwanamke wa kipare. Yuko tayari ale ugali na picha ya samaki, lakini maendeleo yawepo. Kwa hiyo simcheki tu Frida na aka kamwili kadogo kadogo ukadhani ni salama, hata kumiliki. Hapo ndipo utakapojua ya kwamba umeingia upareni vizuri. Mnongoneze tu mwenzako kwamba nikumbushe tukirudi. Kwa hiyo hiyo ni lazima uelewe hiyo ya kwamba anakumiliki. Kwa hiyo wasilianeni katika mambo yote na Mungu atawasaidia. Mwisho, ndoa ni pembe tatu. Ndoa ni pembe tatu kwa maana gani? Mungu, mume, mke, full stop. Hakuna cha baba, hakuna cha mama, hakuna cha wifi, hakuna cha nani. Hakuna. Na mama mmoja amesema hakuna, ubarikiwe sana mama. Hakuna. Kwa hiyo nyie wa mawifi sasa mkija kwa Frida mnakuja kwa hodi. Sio tuko jamani hapa niko kaka yetu. Nishatangaza ya kwamba sasa kaka yenu anamilikiwa na mdada wa kipare. Jamani, haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana kusema amina. Yaani sasa ndio jamani, lazima nidhamu fulani iwepo. Maana kwenye ndoa ni Mungu, baada ya Mungu ni mwanaume na mwanamke. Hayo mengine wote tunaokuja sasa tunakuja kwa hodi. Mzee Malongoza na Mama Malongoza, ninajua ni binti yenu mmoja tu. Usiseme tu hela na kufikia nkwinaka na kwa kirumo. Hapana. Jamani, mpeni amina Mama Malongoza na Mzee Malongoza. Ninajua kwamba ni kabinti kenu kapendwa tena kamwisho maana sasa anatawaliwa na mume mmoja wa kanda ya Ziwa. Musoma moja. Sasa unaingia kanda maalum. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima waelewe hilo ya kwamba sasa Mzee Malongoza na Mama Malongoza kuna mwanaume mmoja wa Musoma. Ubarikiwe huko ulisema amina kubwa kabisa iliyoshinda wivu. Jamani, semeni wote amina. Na zote zile ndoa zilizokufa zipone katika jina la Yesu. Pone katika jina la Yesu. Na zinapopona katika jina la Yesu, Bwana awaletee utukufu. Na Bwana awabariki katika ndoa yenu. Bwana muwe wawajibikaji. Ndoa yenu iwe na maono Yaani kwa sababu Frida na mwenzako wote ni watu mlio na elimu. Ndoa yenu iwe na maono, iwe na maendeleo. Kila leo mpige hatua katika jina la Yesu. Wewe ni kiongozi wa familia, onyesha maono. Na ngoja nikwambie, ukishakosa maono, mke akiwa mna maono, ina maana hii dereva ameshuka, amepanda kondakta. Ndio unakuta watoto wanasema mama naomba penseli, mzee umekaa. Mama gauni limeisha, mzee umekaa. Maana hata watoto wenyewe wameona baba ni ponjoro, yupo yupo tu. Mume ni kiongozi, lazima aonyeshe njia katika jina la Yesu. Lazima aonyeshe maono. Lakini unapoonyesha maono, nilimalizie na hili zito kabisa, mpatie fursa mke wako naye aonyeshe maono yake. Usimkandamize ya kwamba akinyanyuka kidogo unasema akiwa na pesa nyingi atanikalia. Unataka ukaliwe na nani? Na wanaume mnaonisikiliza, waruhusuni wake zenu wafanye kazi. Waruhusuni wake zenu kama ni biashara wafanye. Maana maisha hayana uhakika. Unatoka asubuhi mke wako, na wewe mwanamke kama una akili timamu, uza hata mandazi. Usiseme tu mume wangu ananiletea, mimi nimeolewa na mwana madini. Haya, siku amekufa. Ndio ile siku akifa unalia vitu viwili. Wewe, maana unalia vitu viwili, maisha na mume. Wewe, unaanguka chini unaziria, maisha yamekoma. Lakini kama unajituma, una vision, mlikuwa unashirikiana na mume wako, akilala unasema nimepoteza mume lakini maisha yataendelea. Kwa hiyo ndio maana unakuta wale ambao maisha yako standard, mume wake akifa hali mpaka geregere chini, maana anajua maisha yapo tu, anatoka handkerchief. Anajua maisha yapo. Lakini ukiwa umeachwa, hakuna nyumba, umeachwa, hakuna biashara, umeachwa, hakuna maono, lazima ulie viwili, msiba na mume. Ndio maana unakuta mwingine anaanguka chini amezimia. Pambaneni na maisha katika jina la Yesu. Mtie moyo katika maono yake. Mtie moyo na wewe mtie moyo, tengenezeni maisha katika jina la Yesu. Basi sasa ni waruhusu msimame. Hako kaua utakamsaidia. Haya. Sogeleneni pole pole.